Wa kwanza unaweza kuwafungulia na wachawi wengine waje kukusaidia kukuloga. Nahubiri injili ambayo hujawahi kuisikia, lakini sio ngeni, maana Biblia inasema awe malaika au kiumbe gani kingine chochote kitakachohubiri injili ngeni kilaaniwe. Lakini na kuhubiri injili ngeni kwa sababu hujawahi tu kuisikia, lakini yenyewe sio ngeni, ipo. Angalia watu wananishangaa ninaposema mchawi wa maisha wa kwanza ni wewe mwenyewe. Sikatai kwamba kuna mtu amekuloga, sikatai kwamba kuna mtu atakuja kukuloga, isipokuwa nimesema hivi, hao wanaokuja wewe ndiye unayewafungulia. Sasa mchawi mkubwa ni nani? Mchawi mkubwa ni wewe unayewafungulia. Sema amen. Unasema hii ni injili ngeni. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Wachawi wanaweza kukukumuta. Kama unajiona hivyo, utakumutwa mpaka ukumutike. Unajua kukumutwa mpaka ukakumutika. Wewe si ndio unaona? Sasa kama wewe unaona unaweza kulogwa, kwa nini walogaji washinde kuingia? Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa anachoongea? Na kulaumu kwa nini unaendelea kuwaruhusu? Ninataka nipandikize hasira ya kiungu ndani mwako, usiwaruhusu tena. Maana wao kupata nafasi au kutokupata nafasi ni wewe. Wewe jikubali, ndipo jirani yako atakukubali. Hujanielewa? Hata rafiki yako uliye naye wala hakukubali. Lakini wewe utakapoonyesha msimamo wa kujikubali kwamba mimi ni mtu mwenye akili kubwa, ukamwambia mara ya kwanza, akaangalia hapo aione akili kubwa, na baadaye ukarudia mimi ni mtu mwenye akili kubwa, mara ya pili, mara ya tatu, yanaanza kumkaa kwamba hata kama sioni, hebu niwe makini, huyu.